Na viongozi wa Kenya Kwanza wamewasuta wale wanaoikosoa serikali kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha na bei ya juu ya mafuta.
Na viongozi hao waliojumuisha wabunge Ndindi Nyoro, Gladys Boss Sholei na hata waziri Moses Kuria wamesema taifa liko kwenye mikono salama ya Rais William Ruto na kuwataka viongozi wa upinzani wampe Rais William Ruto nafasi ya kutatua shida zilizoko nchini.
Na viongozi hao walizungumza katika shule ya St. Mary's Oserongai eneo la Kipkaren eneo bunge la Turbo kaunti ya Uasin Gishu kwenye hafla ambapo msaidizi wa Rais Ruto Faruk Kibet alitoa mabasi kwa shule mbalimbali za mashinani.
Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu?
Hii maneno ya gharama ya maisha imeenda juu, hakuna jambo ya kuficha. Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli, mafuta imepanda dunia yote.
Alikuwa last regime na President Uhuru Kenyatta. Ile simo Kenya ambayo iko, huyo mzee ndio waliingiza Kenya. Sasa mimi nashindwa, mtu amefanya hata hakufanya exam, alienda katika akaambiwa inafanyiwa pale akafukuzwa. Huyo ndiye anafanya marking.